Katika swala zima la ile 442, upatikanaji wa msaada wa kifedha wa mikopo isiyokuwa na riba. Najua hapa karibuni programu ile kidogo ilisimamishwa kwa ajili ya kuweka mazingira yakae vizuri, lakini imani yangu kubwa tutumie mfuko iliyokuwepo kwa ajili ya kujijengea uwezo kuhakikisha nini tunafanya vizuri. Lakini sio hivyo, hivi sasa hivi kuna kitu kinaitwa biashara ya hewa ya ukaa. Niwaombe kikundi kama ninyi, katika biashara ya hewa ya ukaa safari imeenda katika sura nyingine tofauti, ukiachia ile misitu ya asili iliyotunzwa, lakini sasa hivi kuna kitu kinaitwa agroforest, kulima kilimo mseto, unalima mazao mengine lakini unapanda na miti. Sasa hivi kuna makampuni yanakuja kujishirikiana nanyi katika biashara ya hewa ya ukaa. Kwa hiyo niwaombe sana, endeleeni kusimamia jambo hili zuri, lakini msisahau huko baadaye jambo hilo likijitokeza, muwe na nyinyi washirika wazuri wa biashara ya hewa ya ukaa, kwa sababu utakuwa unapata multiple profit. Unapata huduma ya mazao unaozalisha mwenyewe kama ya chakula ama ya kuuza, lakini miti yako itakuwa inahesabika katika swala zima kushiriki katika biashara ya ukaa.
Kwa hiyo hiki kilimo kinatumia mbegu asili, lakini pia mbolea, viuatilifu na kadhalika, ni vitu vya kawaida kabisa. Kwa mfano, mwanamke anapomenya vitu vya kupikia nyumbani, anachanganya vizuri na udongo namna fulani, inakuwa mbolea. Lakini pia kwenye kufukuza wadudu tunatumia vitu kama saumu, majivu, mwarobaini, mikaratusi, vitu ambavyo vinapatikana vijijini. Kwa hiyo hapo pia tunaona faida ya kwamba kwenye kilimo cha kisasa gharama ni kubwa na hawa wanawake vijijini kwa kweli hawawezi kumudu. Na kama kauli mbiu ya 88 mwaka huu inavyosema kwamba vijana na wanawake ni msingi imara wa mifumo endelevu ya chakula, basi na sisi tunahakikisha kweli hilo linatokea kwa kupitia kilimo hiki ekolojia, kuhakikisha kwamba wanawake hao wanafanya kilimo chenye tija kupitia mfumo, lakini pia wanapokuwa pale kama mtandao wa jinsia, tulibaini kwa kupitia tafiti zetu kwamba kuna changamoto za kama ukatili wa kingono. Kwa hiyo wanapokuwa kule tunawafundisha namna ya kupambana na ukatili wa kingono wao wenyewe. Lakini pia tunashirikiana na wenzi wao wanaume, na hata mmoja wapo hapa siku ya leo mume wake yuko hapa pamoja na familia, wamekuja kumsupport. Lakini pia tunafanya kazi na serikali za maeneo hayo moja kwa moja katika kutekeleza miradi hii.
Kwa hiyo mimi kwa kweli nimefurahishwa sana na kwa jambo hilo. Nilijaribu tu kujaribu kufuatilia, lakini kwa namna moja ama nyingine nirudi kwa wale ambao mara nyingine pia wananukuu vibaya mtandao huu wa TGNP kuhusiana na ukatili wa kijinsia, wanaonukuu vibaya na kusema kwamba inawafanya wanawake kwamba wawe watawala. Nimekuja kugundua kwamba si hivyo, isipokuwa hii TGNP inawasaidia wanawake kuweza kuhimili changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza hata wakati mwanamume awezekana ameshindwa, eza mara nyingine amekufa. Kwa hiyo inawaondolea ububu katika bongo zao. Kwa hiyo mimi labda ningependa nikomee pale na nizidi kuwashukuru kwa ajili ya hilo.
Taasisi ya TGNP haikuwa mbali sana na kuona jinsi gani inapambana na ukosefu wa ajira ama baa la ukosefu wa ajira kwa vijana. Kwa kuwa taasisi inapambana na kuondoa harassment za wanawake katika jamii, pia imekuwa ikihusika sana sana kuweza kutoa elimu tunduizi kwa jamii kuhusiana na jinsi gani ya kujiajiri katika sekta hii ya kilimo. Tumeona jinsi gani taasisi hii ikiweza kutoa elimu katika jamii ikishirikiana na serikali za mitaa kuona ni jinsi gani wa vijana katika eneo ama katika mtaa ama katika kijiji wanaweza kunufaika na mradi wa kilimo ekolojia, kwa sababu mradi wa kilimo ekolojia ni mradi ambao ni wa bei nafuu sana, ni mradi ambao kila mtu katika taifa letu anaweza aka-afford.